Ukombozi, anakutenga na makundi ya watu wabaya. Kwa sababu wewe ni mwanafunzi, unakuwa utajitambua ya kwamba kundi hili si lako, lakini anakukomboa katika uraibu au addiction. Anakukomboa kutoka kwenye uraibu. Kuna watu tayari wameishaathirika, wana addiction ya kitu fulani. Kuna mtu hawezi kuishi siku ikapita bila kujua habari za watu. Akikosa mtu anayemletea, yeye anaanza kuzitafuta. Leo kimetokea nini huko? Ni addiction. Ana uraibu wa umbea, hawezi kuishi bila kuwa mbea. Yaani asipopata umbea, chakula hakiliki, tayari akatengeneza addiction. Ukiachana na addiction za ulevi ambazo zinazungumzwa sana, viko vya addiction vingine. Unajua kuna mtu mwingine, kuna addiction za ajabu kwenye maisha ya watu, huwezi amini. Kuna watu wana addiction unaweza kuiona ni ndogo, lakini inakuharibia kabisa maisha yako. Kuna watu wana addiction na nywele tu, yaani kila mtindo wa rasta ukitoka lazima unao maji ya moto. Sijui akaenda sijui kuna zile zinaitwa za nini zile? Ashura kambishia mwenyekiti. Yaani nimekuja kujifunza kumbe kuna mitindo mingi sana ya rasta. Kumbe sisi huku tunapita michache. Kuna mpaka mtindo unaitwa Ashura kamgomea mwenyekiti. Kuna rasta zinaitwa hivyo. Kienda Vingunguti pale ndani ndani unazikuta. Kuna watu wana addiction na vitu ambavyo vinamfanya Mungu akose nafasi ya kwanza. Mungu anakutenga na addiction. Lakini kuna watu ambao wanaitwa wana laana za ukoo. Unajua, wewe niwaambie kitu kimoja. Wale watumishi ambao wanaitaka watu kuombea kuvunja laana za ukoo, kama na wewe ulikuwa unaenda ukatoa na sadaka ya kuvunja laana ya ukoo, fanya maombi ya toba. Njia pekee ya kuondokana na laana za ukoo ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Once Jesus is in you, mamlaka ya Roho Mtakatifu yakawa ndani yako, hauwezi kutembea na laana za ukoo. Unajua wakati mwingine tunazitaja sana, ndio maana hazituachi. Mimi niwaambie, niwape tu mfano mmoja hai. Mama yangu yule pale atashuhudia hili. Marehemu mzee wangu, mzee Baba, alitupiga marufuku kabisa kwenda nyumbani kwao. Marufuku kabisa. Hatupajui sisi kule nyumbani. Kuna kipindi mdogo wake aliumwa, aliugua TB, alikuwa huko, akanituma mimi nimpeleke. Mzee alinipa specific instruction. Akasema ukifika pale Puni stendi, kuna watu watatoka kijijini watakuja kumpokea baba yako mdogo pale. Usishuke kwenye basi, mshushe baba yako mdogo. Wakishampokea kalale Kahama mjini, kesho asubuhi geuza na basi rudi Dar es Salaam. Sasa tukaanza kuchunguza kuna nini? Kuna dada zake akikupiga jicho hivi unakauka. Hatari. Yaani akisontea mti kidole mti unauzai matunda. Kule kijijini mzee alitutenga sisi, hatukujua. Tulipokuja kupata ufahamu tukajua mzee alitutenga na kitu gani. Aliangalia nguvu yetu akaona kabisa hawa watu wakienda kule narudishiwa maiti. Nirudie kauli yangu ya kwanza, sifa ya mwanadamu yoyote ni kukuzuia usiongezeke. Hivyo nadhani wachawi wamekuwa matajiri sana. Kwa nini wote wachawi wanakuwa vigagula, vibibi fulani vimaskini hivi? Why? Na vina nguvu ya kukausha mti. Kwa sababu hakuna maendeleo katika kumkwamisha mtu mwingine. Hebu ngoja jirani yako mwambie, ukitaka kuendelea usikwamishe mtu kwenye maisha yako.
Kuona mtu mwingine anaongezeka. Kama una marafiki ambao wanasupport kuongezeka kwako, wapigie makofi au ni Mungu kawaleta. Watu wengi, wewe angalia, hata wale ambao huwa wanatoa sana kanisani huwa wapendi. Yaani huwa kuna watu wanaanzaga vita hata na wale wanaotoa sana kanisani. Utaanzisha tu mjadala, utaanza. Lakini kwa sababu gani? Hatupendagi kuona mtu ana thrive. Hatupendi kuona mtu anakuwa. Kama mtumishi wako anakuja na bodaboda, tunatamani tumuone na bodaboda kila siku. Siku akaja hapa anaendesha gari, makundi yanaanza. Amepata wapi? Amepata Freemason. Kwa sababu mentality ya mwanadamu ambaye kakataa kuwa mwanafunzi wa Yesu ni kukataa kuona mwingine anakuwa. Mimi nikwambie, kama kuna siku ulinunua gari ulikuwa huna, akatokea mtu akakwambia, brother, hongera sana, natamani hapo ulipofika siku moja Mungu aniletee. Ukipata watu wa aina hiyo, piga magoti waombee. Wengi wanakasirishwa na ukuaji wako. Mimi nikwambie, hata mimi nimepita kwenye hiyo vita. Na mimi niwaambie hivi, na hapa mbele za Mungu, mwaka huu lazima niende international. Yaani passport yangu itaanza kugongwa muhuri, naanza kugonga international. Kwa sababu gani? Aliyenipa kazi hii ni Mungu na sio wewe. Lango namba 4. Lango namba 4. Lango namba 4. Ukiwa mwanafunzi wa Yesu, Mungu anakufungulia lango la imani. Imani au upendeleo. The door of faith. Unajua watu hawajui kama imani ni lango. Imani ni lango. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 27. Lango la imani. Hata walipofika wakalikutanisha kanisa, wakawaelezea mambo yote aliyofanya Mungu pamoja nao, na ya kwamba amewafungulia mataifa mlango wa imani. The door of faith. Ndiyo maana tunatofautiana katika kupokea. Madhabahu hii imewapa watu watoto, madhabahu hii imewapa watu kazi, lakini madhabahu hii kuna wengine wanaisema, wanasema hakuna kitu pale. Kwa sababu gani? The door of faith. Tunatofautiana katika mlango wa imani. Mwanafunzi wa Yesu, Roho Mtakatifu anakufungulia mlango wa imani. Unaanza kuamini katika maneno ya Mungu. Mstari wetu wa msingi, maneno ya Mungu yakikaa ndani yetu, tutaifahamu ile kweli, na ile kweli itatuweka huru. Hatuwezi kuifahamu ile kweli kama tumetindikiwa imani. Unajua kuna sehemu Yesu alikuwa na wavuvi. Alipokaa na wavuvi, akawapa wavuvi mfano wa mpanzi. Yaani mpanzi alipanda mbegu. Sasa unatoa mfano wa wakulima kwa wavuvi. Unajua Yesu, wanafunzi wake walichanganyikiwa, wakamfuata wakamwambia, hatuelewi, hatuelewi. Akasema, nyinyi mmejaliwa kuijua ile siri, lakini hawa mimi nawavuruga kwa makusudi ili wasielewe. Wanafunzi wake wakanyamaza, wakamwambia, unajua, tuongezee imani. Kuna wakati Yesu anaweza kukufanyia kitu vya kukuvuruga mpaka imani yako ikatindika. Sasa wewe nenda kamwambie Mungu akufungulie lango la imani ili yale yanayotokea uweze kusadiki. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu mmoja hapa. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 8. The door of favor. Hapa nimesema mlango wa imani na upendeleo. The door of favor, the faith and favor. Mwanzo 6:8 Biblia inasema, lakini Nuhu akapata neema machoni pa Bwana. Nuhu akafound favor in the eyes of the Lord. Sikiliza, ukitaka favor katika macho ya Mungu, kubali kuwa mwanafunzi wake. Mwanafunzi hahitimu, unahitimu siku umekufa katika ufalme wa Mungu. Kila siku sisi ni wanafunzi wa Yesu, tunajifunza, tunafundisha, tunajifunza, tunafundisha, tunajifunza, tunafundisha. Kwa jinsi tunavyofundisha na ndivyo tunavyoendelea kujifunza, kwa sababu ndani ya Yesu sisi ni wanafunzi. Imani inayafanya maandiko yawe hai.
Kuwa live. Kama imani yako ni ndogo, maandiko hayawi hai. Na ndio maana katika madhabahu hiyo hiyo, unajua kuna mtu mmoja anaitwa kipofu Bartimayo. I like this guy. Alipotoka kutibiwa na Yesu macho yake toka kuzaliwa, alipoona watu wa kwanza kukutana nao, unajua walikuwa ni kina nani? Mafarisayo na Masadukayo, wale wazee wa dini wanaoheshimiwa kanisani. Wakafika wakamwambia, aliyekuponya ni mwenye dhambi, wewe umekubali kuponya. Yaani hawakuona lile tukio la Bartimayo kuona kwamba ni kubwa, wao wakaanza kuhoji, aliyekuponya ni mwenye dhambi. Na nampenda Bartimayo. Bartimayo akajibu, kama ni mwenye dhambi mimi sijui, ninachojua ni jambo moja, nilikuwa kipofu na sasa naona. Sikiliza, kama Yesu ni mwenye dhambi mimi sijui, ninachojua ni jambo moja, nilikuwa muongo, sasa sidanganyi tena. Ninachojua ni jambo moja, nilikuwa masikini, sasa sio masikini tena. Nilikuwa mzinzi, sasa sio mzinzi tena. Ninalojua ni jambo moja, kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Lazima tuwe na mlango wa imani wa kulitetea jina la Yesu. Kama ni mwenye dhambi mimi sijui, ninachojua ni jambo moja, nilikuwa mgonjwa, sasa ni mzima kwa jina la Yesu. Nilikuwa nimeshindwa masomo yangu, sasa nimefaulu katika maisha kwa jina la Yesu. Hichi ndicho ambacho mimi kwangu kinamata. Yaani watu wabaya siku zote hawaonagi ile faida ya Yesu kwenye maisha yako, watakukumbusha zile dhambi zako. Yaani hawaoni kwa jinsi ulivyo roho ndani ya Yesu, watakukumbusha jinsi ulivyo na dhambi. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, sifa ya mwanadamu ni kutokutaka wewe kuwe. Mwambie hivi, kama nilikuwa mwenye dhambi mimi sijui, ninachojua ni jambo moja, huyu Yesu alipoingia maishani mwangu akanibadilisha, akaniweka huru. Nimeijua ile kweli na ile kweli imeniweka huru kwa jina la Yesu. Kuna watu wana sifa ya kuhukumu maisha ya watu wengine. Yaani kuna watu wameshajitengenezea nafasi zao, wao ni super saints, wameokoka kushinda Roho Mtakatifu. Yaani wamejitengenezea nafasi zao kwa kutaka kudhani kwamba walipookoka wao wokovu ukafungwa. Hakuna mtu mwingine anastahili kuokoka. Halo, unajua mimi ni baba mchungaji, nimemwomba Roho Mtakatifu kibali. Nikienda mbinguni nikamtafuta yule jamaa aliyekuwa msalabani, aniulize alifanyaje fanyaje? Huyu jamaa hakuwahi kuhudhuria Bible study, hakuwahi kuhudhuria ibada, hakuwahi kumkiri Yesu kwa kinywa chake kwa Bwana na Mwokozi. Lakini pale msalabani akaambiwa leo hii. Unajua hata malaika nadhani mbinguni walishangaa, hii jamaa limefikaje fikaje hapa? Mimi natamani nikafanya naye mazungumzo yule jamaa, ili dalili zake nipataje? Sikiliza, kama Yesu alimuokoa mnyang'anyi msalabani katika age ya kifo, wewe ni nani kudhani kwamba mimi sijaokoka? Who are you to judge my wokovu? Halo, tumtumikieni huyu Mungu wetu kwa furaha. Lango la tano, lango la tano, lango la tano. Hili ni lango linaitwa lango la kuruzukiwa au the door of